Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Malaika amekuwa ni mengi kweli kweli, baada na yeye kuwa amekanusha kwamba hadate na Harmonize, baada ya Harmonize bwana kuwa naye ameposti video kukanusha hilo kwamba hawadate na Malaika. Na hapa Malaika amekuja na kuposti video ya Harmonize akizungumza kukanusha kwamba hadate na Malaika. Alafu Malaika akaja akasema kwamba acheni kuamini kila kitu ambacho mnakiona kwenye mitandao. Anasema a girl is just here, kwamba a girl is just out here living her best life, slaying projects, stacking coins and building an empire you can't stop watching. Stay pressed. Ani apologetic Empire State of Mind. Chizi Mapicha ndo aliyehusika katika kupiga picha. So hapa baada ya kuwa ameandika hivyo Malaika, comment za watu ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, baada ya Malaika bwana kuwa amekataa kwamba wao hawadate na Harmonize. Kwa sasa kwamba ulimuita takataka saa hii kwamba saa hii anagusa hizo makalio zako tu zinakaa kama ndovu bila aibu. Wanawake tutafuteni pesa jamani, hizi njaa za kishenzi na kukosewa heshima. Huyu akaja akasema pia kwamba msituchanganye bwana na we tembea naye tu mchafu wako. Kwanza unajisikiaje mwanamke kumbemenda mtoto wa watu? Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza msanii anachunguliwa, kwamba kwa mara ya kwanza msanii anachaguliwa mahusiano. Yani watu kabisa wamegoma kabisa kumpenda Malaika. Kwa sababu kwamba yule aliyosemwa mchafu leo kawa msafi. Dunia hii bwana ina mambo kweli kweli. Kituo kinachofuata yakasa pia kwamba not a girl, a mother of two innocent child who pretend slay queen. Anasema kwamba may God forgive you. So huyu hapa anamwambia kwamba wewe sio a girl, wewe ni a woman, a mother. Yakasa pia kwamba sawa, lakini Malaika hilo kalio lako si linakupa sana shida wakati wa kupaa kwenda mbinguni jamani. Anasema kwamba huoni kama ni mzigo. Kwa sababu kwamba Malaika huwezi kumshinda uzuri Kajala Masanja, lakini aliachwa, we nani bwana? Kwa sababu kwamba kipindi kabla ya sajali alikuwa ni mzuri sana huyu dada, ila sasa hilo kalio tena bali kwa hilo sasa, ila sasa hilo sio kalio tena bali ni kifurushi kama Joyce Wawawa. Haliendani kabisa na umbo lake, kama amepachikwa vile. Kwa sababu kwamba wacha we kama watu sasa, kumbe huyo anayeongea hapo sasa kama mtu wa maana maskini, kumbe huzuni tupu. Kiki hiyo ime kwamba hamna jipya hapo. Pia na wengine waliwasifia zaidi ya huyu Malaika. Kiko wapi leo? Yaani wanawake wanazalilishwa nyie mpaka aibu kwa kweli. Tuko pale tumekaa tunasubiri maigizo. Dada, kwa nini watu wanakudharau sana kiasi hicho? Nimeumia sana ise. Eti wewe hauendani na Harmonize, wewe ni low level kweli? Yaani nimeumia sana. Harmonize mwenyewe amejua mashabiki zake tumemkataa. Yaani mwanamke wa kwanza wa Harmonize kukataliwa live na mashabiki zake. Kwa sababu kwamba Harmonize has lost his mind. Acha akule wa mama, hiyo kitu imtoke. Endelea kuchezewa na watoto wa mwaka 2000, jiheshimu, wewe ni brand. So kula level za wanaume unafaa kuwa nao, sio kina Harmonize. Unajishushia thamani yako, na kama sio kweli basi wewe sio mtu wa kiki, umevuka hizo level. Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba swala la Harmonize hilo sijalipenda. Hivi nyie mpoje? Mtu anajua umeisha toka na mdogo wake Monde, alafu Harmonize naye katoka, Posh Queen naye pia alikuwepo hapo. Leo hii hauna habari kabisa. Kwa sababu kwamba kawadanganyeni ngedere huko, yani tayari mpira umeshaingia nyavuni, lefa walete kati, wasitake kutuchanganya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ila kaka kweli wewe wa kuruka na demu wa mzee wa Zandani.
Yakasema kwamba baada ya watu kuwakataa mtandaoni mmeamua kubalance, si ndivyo? Kaka Harmonize anasema kwamba hapa ameandika Kimakonde kwa sababu kwamba tuliwatuma kushikana shikana mikalio yenu, msituchoshe bwana. Harmonize kaona hilo kalio zito, kapunguze bwana. Hata mimi ningekuwa konde nisingeweza kuhimili bwana. Pana. Haya bwana. Sawa fuso, kwamba sawa fuso ila vitairi vya baskeli. Huyu akaja akasema kaa ila nyie bwana ndo mnatuponza wenzenu, tucheke tutolewe. Huyu akasema kwamba ila we jamaa bwana, kwa sababu kwamba miguu kama ya Mario aise. Huyu akaja akasema kama Mondi bwana. Yakasema kwamba umenifanya nicheke wewe fala. Yakasema kwamba ila wewe bwana sio msichana ni mwanamke. Acha kusema a girl, wewe ni mama bwana. Yakasema kwamba hata kwa Poshi tuliambiwa hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba shepu milioni 38, kipochi cha 12,000, maisha haya bwana. Eti shepu la milioni 38 lakini kipochi cha 12,000. Yakasema kwamba umenichekesha sana jamani. Kwa sababu kwamba sio zile OG Mange Kimambi alinunua kwamba Mange Kimambi alinunua milioni 30, hebu angalia vizuri. Yakaja akasema wapi, hiyo sio OG bwana. Kwa sababu kwamba dada acha ushamba bwana, hiyo pochi sio 12,000. Kuna fake na original, tafuta pesa. Kwa sababu kwamba sasa milioni 30 nayo ni pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba afadhali mwana aepukane na hili tandam. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni jamani aposti kuhusu kwamba mwacheni aposti kuhusu hiyo issue, hiyo kitu imtoke. Huyu akaja akasema pia kwamba urafiki wa paka na panya kuanzia lini woi?
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.